Mwijaku adai kwamba ana huzuni, amekwisha na kwa sasa anachokihitaji ni huruma ya Mungu tu. Ameposti picha hapa, sijui ni nini ambacho kimemtokea, and then akaandika nimekwisha jamani, tusali na tumtangulize Mungu sana ndugu zangu, nimekwisha, nahitaji huruma ya Mungu kwa sasa. Edo Kumwembe amekuja kwenye sehemu ya comments hapa ameandika mzee expensive life wamekupiga expensive fidia. Huyu mwingine kaandika mwenzenu anataka alipo bilioni 5, sasa kazi unayo. Nafikiri maybe kesi yake na Masud Kipanya labda iko katika hali nzito kidogo, na ndio maana anaandika vitu kama hivi, kwa sababu unafahamu Masudi baada ya kuchafuliwa jina lake, wanasheria wake walijitokeza na kusema kwamba wanataka Mwijaku aombe radhi, lakini pia amlipe mteja wao fidia shilingi bilioni 5. Hizi ni hela ambazo watu wengi waliona kama ni ngumu kwa Mwijaku kuzilipa, kwa sababu tunazungumzia B5, sio milioni, bilioni 5 ni hela nyingi sana. Na kuna wengine wakaanza kusema gorofa lake ndio hivyo linaondoka. Maneno mengi yalizuka sana huku mtandaoni. So kwa hiki ambacho anakiandika sijui kama kinahusiana na hii kesi yake dhidi ya Masud Kipanya ama kuna kingine ambacho kimemkumba. Lakini nafahamu Mwijaku amekuwa ni mtu wa vibes siku zote. So mpaka anaandika vitu kama hivi, pengine mambo hayako shwari, mambo ni mazito. Na ndio maana anasema kwa sasa anahitaji tu huruma ya Mungu. Anaomba wasali na nini. Watu wengi wamekuja hapa kumkejeli, kumcheka, kwa sababu unajua tena Mwijaku style yake ya maisha imemfanya atengeneze marafiki wengi pia na maadui wengi. So wapo ambao wanamchukia sana huku Instagram na wanamshambulia sometimes inavyotokea amefanya kitu fulani, especially mashabiki wa WCB. Sidhani kama watampenda Mwijaku kwa vile ambavyo amekuwa aki attack upande ule wa wasanii wao, especially Diamond Platnumz. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get